Baba naye anaweza akafikisha kivingine. Wabongo kawaida yetu kuongeza chumvi lazima.
Mm-mm. Sawa.
Swala ni kwamba utakachokifanya, mama sawa kakosea, hutomwambia kwa wakati ule, utamwacha kwanza hasira zake zipungue.
Mm.
Kuna muda unaweza ukakuta mzazi na mtoto wake wamekaa, wanakaa kirafiki, wanapiga story.
Ni wachache.
Pale pale ndipo unapoanza kumweleza, aisee mama, hapa uliponifanyia, sasa ile ulivyonigombeza hivi na hivi, mimi sio kusudio langu mimi kufanya vile, imetokea labda ni bahati mbaya, eh?
Ni mm.
Mimi sijui ugumu unakuwaga wapi.
Mm-mm. Shangazi.
Na
Unajua
Hivi hujai kuona mtu anakwambia hivi, mzazi kabisa unaweza ukamjibu kitu na uko sahihi, anakwambia kwa unajibizana na mimi.
na sasa swala liko hivi, unajua huwa tunakosea sehemu moja.
Umekuwa eh? Mm.
Kuna sometime hekima inatakiwa pia iweze kuwepo, kwa sababu kwa pale
kutumika
Kwa nani?
pale kwako wewe mtoto,
Kwa mzazi, kwa mtoto? Sasa si nimenyamaza?
kwa pale kunyamaza ni sawa, ni sawa, ni sawa pale kunyamaza, kwa sababu saa ingine kutokana na ile hasira labda umeweza vitu vingine tunajua utaweza kushindwa kujizuia, ndio umemshika mzazi wako umemkunja, mmepigana sio vipi na hivi, na tunasikia matukio
Mimi nimenyamaza kama mtoto. Mm. Eh. Mm. Shindwa kujizuia. Mm.
yapo,
mitaani hapo, unakuta mzazi anapigana na mzazi wake, yani
Kapigana na mzazi wake huyu. Mm.
anamtoa uhai mzazi.
anapigana naye ngumi haswa, eh?
Mm.
Mama yake ndio unakuta ameshikiana naye vibwebwe, yani wanatoleana lugha ambazo sizo. Unajiuliza huyu ni mtu na mtoto wake au ni mtu na jirani yake?
Huyu kamzao au amemzaa huyu? Mm.
Tumeelewana eh? Viko vitu kama hivyo hapo, lakini kile hali ya kibusara zaidi, kuna ile hali unatulia kwa wakati ule.